Na mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako Kevoo TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamuongelea Andabwile. Wengi tunajua bwana, Andabwile ni mchezaji wa Yanga Africa, ni mchezaji ambaye tegemezi kwa sasa hivi. Ukiongelea namba bora ambaye anafanya vizuri, hauwezi kumkosa Andabwile. Andabwile ni mchezaji bora sana katika klabu ya Yanga, na tunajua kabisa Yanga walimchukua mchezaji huyu kutoka Singida Big Star na kuja hapo Jangwani kutumikia watu wa kijani. Lakini bwana, mambo yakasio mambo bwana. Andabwile bwana, sasa hivi kinachojiri kwake bwana, anawadai Yanga Africa. Sasa hiyo issue bwana imewashtua watu pia na mashabiki ambao kutegemea kama Yanga bado wataendelea na hizi tabia wanazozifanya wachezaji kwa dai hela. Mambo yanakuwa kuwazungusha zungusha, ndo tabia yao sasa ishazoeleka. Yanga wanakuwa wanazungusha wachezaji. Lakini bwana mwenyewe Andabwile hajaongea chochote kwa sababu kanyamaza kimya. Tunajua wachezaji wanakuwa na watu wao ambao wanawasimamia. Kwa hiyo amemwachia mtu wake bwana endelee kufuatilia hiyo issue. Andabwile wadai Yanga Afrika bwana. Na kitu kingine ambacho bwana kinaongeleka sana, timu ya Yanga ni timu kubwa hapa Afrika. Haitaki bwana kufanya hivyo. Kila wachezaji wanaokuja bwana wanakuwa na dai hela, wanakuwa na madeni, wanakuwa wanalimbukiza vitu fulani, wanampoteza CV fulani, klabu inakuwa inaingia kwenye migogoro fulani, inakuwa sio issue, inakuwa inaongeleka. Hata mchezaji akiwa anafuatilia kuja timu ya Yanga Afrika, anafuatilia anaona kabisa Yanga anakuwa wanazungusha wachezaji katika malipo, inakuwa sio vizuri kabisa. Kwa hiyo inatakiwa wabadilike. Hata wenyewe bado mashabiki wameumizwa sana na hichi kitu. Kwa nini inakuwa hivi? Alafu inakuwa kwa wachezaji ambao wazawa wapo hapa wanakuwa wanazungusha sana kuhusu kifedha. Kwa nini wasio wanazungusha pia wachezaji wakubwa kama kina Pacome au wanawaogopa kina namna fulani? Kwa hiyo imeongeleka sana, imeenda viral sana, inakuwa sio vizuri kuwa unazungusha wachezaji kifedha. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini wasibadilike? Wao wanakuwa wanaenda kihaki na kihaki kabisa. Tukiongea klabu ya pili yake Simba bwana, Simba nakuwa sijasikia skendo hizo wanazungusha wachezaji kifedha, kinini, kuwazungusha zungusha wachezaji, lakini klabu ya Yanga ishazoeleka kwenye issue hii bwana inakuwa ni wao, wanakuwa kila siku lawama ni kwao, wanakuwa wanazungusha wachezaji. Kwa mambo haya ni mengi sana, mtu wangu wa nguvu. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni ya mtu wangu wa nguvu, asante sana.